Kuna story I think wewe ndio ulinipatiaga, but I think ile happened Starehe before nitokee. When ulipatiaga story ya Starehe, at some point kulikuwa na mse alikuwa addicted to smoking cigarettes mpaka ikafika level Griffin akakubali tu that this guy, sikia hiyo, eh?
Mm.
What used to happen, eh? 'Cause hiyo time sikuipata.
Haikuwa hata Kissinger mwenyewe, lakini oh, that fellow.
Azi Huo mse.
So ilikuwa Griffin alikuwa anavutaga fegi na alikuwa addicted. Hata akiwa pale mbele, yeye anazichoma tu.
Mm.
Unajua ubaya kuvuta fegi ni unaanzaga na moja, inafika mahali I think alikuwa anapiga pack mbili pa day.
Mm.
But alikama akastop, sindio?
Alikuja akastop. Alipiga hizo zinaitwa ni mapatch, nicotine patch.
Yeah.
So ama jamaa pia akaanza kuvuta Unavuta fegi, unashikwa, unapelekwa mbele.
Mm.
Unavuta fegi, unashikwa, unapelekwa mbele. Sasa Griffin anakupatia time.
Mm.
Ukishikwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ana expect kuna mahali labda conscience yako inaweza kupush uachane na fegi kabisa.
Yeah.
Ikiwa umeshindwa. So akamuita akamwambia, wewe fanya hivi, hii kitu ni kama imekushika. So what you do, hata wase wakikuleta hapa hivi mbele, wewe una maintain, mimi nimekupatia, mimi sitakuwa nakupunish.
Yeah.
Mm.
Oh, okay.
But sasa hiyo ni uzuri ya Griffin, alikuwa mkiwa na issue mnamaliza na nyi wawili, hakuna story ya kutangaza huko nje.
Yeah.
Yeah, so ilikuwa akishikwa, yeye anajihumble tu, anaenda pale. Tunamwambia manze, we yani hujapata mali ya kujificha.
Yeah.